Yesu akazaliwa kwa Mariam. Alipozaliwa kwa Mariam akafanya miujiza mingi, akaponya wagonjwa, akafufua wafu, viwete wakatembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, wenye ukoma wakatakasika, wenye njaa wakala chakula, wasiokuwa na watoto wakapata watoto. Yesu akafanya miujiza kuliko. Wakasema huyu asulubiwe, maana anaonekana na kuchukua watu wengi kuliko Mafarisayo na Masadukayo. Wakamchukua Yesu. Walipokuwa naenda kumkamata, Yesu akasema niko hapa, nikamateni. Biblia inasema wakaanguka. Yesu akasema nina uwezo wa kutoa uhai na kutoa tena. Mimi nina uwezo wa kutoa uhai na kutoa tena. Hawakuelewa maandiko hayo. Wakamchukua Yesu, wakafikiri wanamuua, kumbe hawamuui Yesu. Nataka nikwambie Yesu hakufa. Labda utasema ni imani potofu. Nataka nikwambie Mungu hafi. Uliokufa ni mwili, lakini Yesu alikuwa hai. Wakati wameweka pale msalabani, mwili wa Yesu ulikaa msalabani, lakini Yesu hakuwekwa msalabani. Roho yake ilitolewa. Alipoondoka akaonekana katika ulimwengu wa roho. Maana singekuja Tabora kama angekuwa katika mwili. Leo amekuja Tabora, leo anaunguruma Tabora. Anapounguruma Tabora ndivyo anavyounguruma Mwanza, ndivyo anavyounguruma Dar es Salaam, ndivyo anavyoonekana kule Kigoma, ndivyo anavyoonekana Rukwa, ndivyo anavyoonekana Mbeya, ndivyo anavyoonekana pande zote za dunia. Na yuko jioni ya leo aonekane yuko hapa. Alipotoka msalabani akamwendea shetani, akaenda mpaka kuzimu, akamkuta Lusifa, akamnyang'anya funguo. Alikuwa amekufungia ili wewe wa jehanamu, akanyang'anya funguo. Alipokuwa anainuka, aliinuka na mwili mpya. Hakuacha mwili wake, aliuendea mwili. Alijua wataweza kuabudu, maana wanadamu wanaweza kuabudu hata miungu. Wakajua mwili wa Yesu lingekuwa ndio ibada zao. Yesu akauchukua mwili wake. Alipochukua mwili wake akauvaa, alipouvaa akatoka, akaonekana Yerusalemu. Watu walipomuona wakaona na miili mingine ikainuka na miili mingine. Huyu ndio Yesu wa Nazareti ambaye nahubiri habari zake na nena habari zake. Biblia inasema alipokuwa mbinguni hakuona kile kitu cha kushikamana nacho, akasema nitashuka, nitaenda kama binadamu, nionekane duniani, nimwokoe mwanadamu. Ndiye Yesu ambaye nahubiri habari zake. Yeye ana uwezo wa ajabu. Anasema tunazihubiri nguvu za ajabu, na yeye ni wa ajabu, anatenda mambo ya ajabu kuliko yale tunayoomba na yale tunayowaza. Atukuzwe ndani ya mwanae na ndani ya kanisa lake. Ndiye Yesu ambaye amekirimiwa jina lipitalo kila jina. Kwa jina lake Yesu mapepo yapige saruti. Kwa jina lake Yesu majini ya nyamaze yapige saruti. Wachawi wanyamaze wapige saruti. Kama wachawi wako kwenye anga hili wapige kwa jina la Yesu. Mtu mmoja asimame hapo, useme wachawi wapigwe, useme wachawi wapigwe, useme wachawi wapigwe. Nataka usimame useme neno hili, wachawi wapigwe. Simama kwa miguu yako na useme kwa sauti. Kama huwezi kusema, watu watasema wewe ndio mchawi. Wachawi wapigwe, sema wachawi wapigwe. Sema kwa sauti kubwa, wachawi wapigwe. Sema kwa sauti kubwa, wachawi wapigwe. Kama huwasemi, lakini usiku si walikuja? Si walikushambulia? Kwa nini usiku ulikuwa unakoroma? Kwa nini usiku ulikuwa unahangaika? Ni wachawi walikuwa wanafanya kazi zao. Leo nataka niwatandike. Sasa hii nataka niwapige. Niwapige kweli kweli. Na ili tuwapige kwa pamoja, hebu tusogee, mlioko mbali mje hapa na msiondoke. Wewe sogea uje. Wanaweza kukimbia walio wachawi, lakini si wachawi wote. Lakini wewe nataka usogee. Wa kamera mtoe kamera ili watu wasogee kwa huyu baba mwenye tarumbeta. Nataka watu wasogee. Jioni ya leo nataka watu wasogee. Sogea ninyi, acheni pikipiki. Niliongea juzi kwamba hata mapikipiki nayo anaweza kuwa ni majeneza. Nataka usogee kwa sababu uelewe utakufa kifo cha namna gani. Sogea. Simama hapo baba. Simama uniangalie. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Hapo hapo. Ninyi wawili mko vizuri. Wote mjipange mstari huu. Na mama simama hapo hapo. Na mama simama, na wewe simama hapo hapo. Msimame hapo hapo. Ukikuta mtu anaondoka usimwage. Usiseme ah, kwa heri. Huwezi kujua. Labda wachawi wamemuita.
Labda ni roho ya mauti inamtafuta. Huwezi kujua. Ukiwa kwenye mkutano, nataka nikwambie ni usalama. Wanaposema tukuombee, unakimbia haraka. Hata mlioegemea ukuta, kuna watu wanafia ndani ya nyumba. Umeme unashika, unatoa, unashindwa hata mahali pa kutokea. Uje kwenye mkutano na kukaribisha, usogee. Mwache viti hivi, msogee. Ninyi mama mliyebeba watoto, uliyebeba mtoto usisogee, simuje. Ninyi mliokaa mbali simuje. Ninyi mnaoenda simgeuke. Ninyi watatu mnaoenda mnaweza kugeuka, baada ya kwenda mbele mkarudi nyuma. Mnaweza kurudi, msikimbilie mauti. Mnaweza mkawa mnakimbia, kumbe kuna mauti inawatafuta. Kwa nini msije kwenye mkutano? Kwa nini msije kuombewa? Kwa nini usisogee mahali hapa? Kwani mimi nakujua? Mimi sikujui hata mara moja. Leo nataka nipige wachawi kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Wachawi waliokutesea, wachawi waliokuonea, wachawi waliokutesa, wachawi ambao wametesa maisha yako, wamekuletea magonjwa, wamekuletea mateso. Leo nataka niwapige kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai.